Ekwado ndio taifa pekee ulimwenguni ambalo wanawake ambao wanaowasimamia wanawake wanaojiuza hupewa tuzo na Wizara ya Ustawi wa Jamii, na hufikia hadi wanaume kuwaruhusu wake zao kuanza biashara hiyo ya kujiuza kwa madai ya kwamba kazi hiyo baada ya mwisho wa mwezi hujikusanyia kiwango kikubwa cha pesa. Ni kiwango gani hicho ambacho huwa kinapelekea hadi mwanaume kumruhusu mke wake kufanya jambo kama hilo? Endelea kuwa nasi hadi mwisho wa video hii ili uweze kujua ni kiwango gani ambacho hujikusanyia mwisho wa mwezi. Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Ekwado ni taifa ambalo linapatikana magharibi mwa bara la Amerika Kusini, taifa ambalo linapakana na Peru na Colombia na visiwa vya Galapagos. Kama nimevyokufahamisha katika utangulizi ni kwamba Ekwado ni taifa pekee ulimwenguni ambalo kununua tendo la ngono hakuna aibu yoyote. Unaweza kununua barabarani kama unavyonunua soda aidha maji katika kibanda cha chipsi. Na wanawake ambao wameamua kujiuza nchini humo wanalindwa na sheria ambayo ilipitishwa na bunge nchini humo. Kwa hiyo mwanamke ana uhuru kabisa kufanya kazi hiyo bila tatizo lolote, na iwapo utamletea tatizo basi wewe ndio utajikuta matatani. Katika mji mkuu wa Ekwado ambao ni Quito, muda wa wanawake kuanza kazi hiyo ya kujiuza ni tofauti kabisa na muda ambao umezoeleka katika mataifa mengi ulimwenguni, ambapo makahaba huanza kazi yao hiyo majira ya jioni aidha usiku kabisa, ambapo hawataki kuonekana. Lakini mjini Quito ni tofauti kabisa na mataifa mengine ulimwenguni. Makahaba wanaanza kazi yao asubuhi kama wafanyakazi wengine wanavyokwenda ofisini, ila wao huanza kazi hiyo saa 3. Saa 3 ndio wanaingia kazini. Na kazini ni katika kona tofauti za mji wa Quito ndio utawakuta wadada hao wakiwa katika kona zao wakitafuta wateja. Kundi la kwanza inatajwa ya kwamba huanza kazi majira ya saa 3 asubuhi na kumaliza ifikapo saa 9 mchana. Muda huo ndio muda ambao huwa wakikutana na wateja wao, na inatajwa mara nyingi huwa wakikutana na wateja wao katika majira ya saa 7 kuelekea saa 8, kwa kuwa ni muda ambao wafanyakazi katika ofisi tofauti huwa wanapewa muda wa kupumzika, aidha muda wa kutumia chakula, na ndio muda ambao huwa wakipata fursa ya kukutana na wanawake hao ambao wanajiuza katika kona tofauti. Kazi ambayo imewekewa sheria, aidha kazi ambayo imeruhusiwa ili mwanamke kuweza kukubaliwa kufanya kazi hiyo ya ukahaba, ni jambo la kwanza anatakiwa kujisajili katika mojawapo ya vyama ambavyo ni vya wanawake ambao wanajiuza, kujiunga katika chama hicho na baadaye kupewa kitambulisho. Na pindi ambapo atakapopewa kitambulisho, basi atatakiwa kupimwa afya yake, na baada ya kupimwa afya yake kabla ya kuanza kazi hiyo, pindi atakapoanza kazi yake hiyo, basi ni kila baada ya wiki moja na siku kama 3 hivi anatakiwa kwenda katika kituo cha afya ili aweze kupimwa afya yake. Na usipofanya hivyo, basi kibao kinakugeukia na mwanamke huyo huwa akijipata chini ya vyombo vya sheria. Kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Ustawi wa Jamii, inafahamisha kwamba mjini humo Quito, aidha nchini humo Ekwado, mwanamke ambaye anayejiuza kwa mwezi kiwango cha chini anaweza kukusanya kiwango cha dola 6,000 baada ya kukutana na wanaume kadhaa. Inatajwa kwamba kukutana mwanamke huyu ili aweze kukutana na mwanaume huwa akilipwa kati ya dola 10 hadi dola 15. Fikiria, ili kufikia dola 6,000 huwa anakutana na wanaume idadi gani ili kuweza kuinua akaunti ya familia. Na katika utangulizi nimekufahamisha kwamba Wizara ya Ustawi wa Jamii huwa ikitoa tuzo kwa wanawake ambao mara nyingi huwa ni makamu, ambao huwasimamia wanawake hao ambao wanajiuza, namna ya kuwapanga, namna gani watawavutia wanaume, watakuwa na nidhamu kiasi gani ili wanaume waweze kutoa pesa nyingi na isiwi tu hiyo dola 10 aidha dola 15. Kwa hiyo wanawake hao ambao wanawasimamia wanawake hao ambao wanaojiuza au baadaye huwa wakipewa tuzo kwa sababu wanawaongoza wanawake hao na kuziwia kabisa kutokea vurugu, kwa sababu wanawake wanaojiuza mara nyingi huwa wakigombea maeneo ya kufanyia kazi yao. Kwa hiyo wanawake hao huwa wakijipanga vizuri na kutoa mchango katika mashirika ambayo yanawasimamia, vile vile Kusaidia wamiliki wa hoteli tofauti ambazo zinapatikana mjini Quito, kwa kuwa ni wafanyakazi ambao wanawasaidia wamiliki wa hoteli tofauti kuweza kupata wateja. Unasemaje kuhusu kazi hiyo? Kiwango hicho cha dola 6,000 ndicho ambacho kinaweza kumfanya mwanaume kumwacha mke wake, aidha kumruhusu mke wake kwenda kufanya kazi hiyo ya ukahaba. KyataOnline, tuachie komenti yako.